Shida gani yani? Kuna kitu unataka au unanidai?
Hujaniachia hela.
How mimi nikuachie wewe hela? Vipi yani?
Sasa umesahau tunavyoishi humu ndani jamani.
Wewe ni mwanaume. Kwa nini mimi nikuachie wewe hela?
Unajua mama mtu, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo tegemezi langu. Wewe ndo unanifanya mimi natamba. Ndo unanifanya mjini naishi. Je, nikitoka huko nje watu wengine wakiniona itakuwaje?
Kwanza wewe ni mwanaume. Unatoka unapotoka huko mimi natakiwa niulizwe. Yule anakuhudumia, mimi nakuhudumia wewe. Alafu tena unaniuliza eti oh sijajaliachia anatoa wapi? Nina kazi mimi. Jamii anapataje? Yeye zikiwa wewe hutoke ukapambane ukatafuta. Mimi kesho sipo, sina la kukuhudumia. For now. Utakula jeuri yako.
Sasa mke wangu, ukiondoka bila kuniachia hela kula, nitakula wapi jamani? Wakati unajua wewe ndo tegemezi langu, wewe ndo kila kitu kwangu.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Najisikia.
Unajisikia kabisa vizuri kabisa? Yaani like amani kwamba eti mimi.
Sasa nani jamani?
Subiri kwanza. Mimi siwezi kukuachia hela kula. Kama nilikuwa nakuachia ni before, ila kwa sasa hapana. Sina hela kukupa wewe, huwa unakula kila siku. Toka nje, kaangalia wenzako nini wanafanya. Hakuna mwanaume huwa anakaa ndani siku nzima. Busy na simu zako hakuna, toka nje kapambane. Unaweza kuwa anavyotafuta huko. Sina hiyo hela kwa sasa, sawa? Utajua unafanya unakula wapi, unafanya mimi? I don't care.
Sio vizuri lakini hivyo.
Sio vizuri nini? Yaani mimi tena nikakutafutie. Yaani upo ndani, nitoke nikakutafutie uje kula. How come? Siwezi, utanisamee. Toka. Sikuna vijua uko na mambo bodaboda hapo. Kapambane. Uone jinsi gani inatoka kwa jasho. Alafu tutajua jinsi gani ya kuitumia, okay?
Mke wangu. Mke wangu. Da. Sasa unaondokaje bila kuniachia pesa? Mamtu. Da.
Kwa nini unaamua kufanya haya yote haya? Mm? Ukiamua kufanya kazi, si utapata pesa jamani? Eti kakaangu. Ona sasa walivyokuumiza hivi jamani. Ndo nini hivyo? Eh? Eti.
Dadangu, ni maisha tu ndo anafanya mimi nakuwa hivi. Ingekuwa kwetu kuna uwezo, kwetu kuna pesa, mimi nisingejaribu kufanya kitu kama hiki. Sio kwamba napenda, ila ni maisha tu ndo yanafanya mimi nakuwa hivi. Hakuna kingine.
Hata kama ni maisha. Kwani wangapi wako mtaani wanapitia maisha kama unaopitia wewe? Lakini sio wewe.
Sina kazi dadangu, ningefanya nini? Eh? Mimi haya ndo maisha yangu, kila siku mimi ndo naishi hivi. Sina pesa, mama yangu yupo nyumbani hana kazi. Mimi haya ndo maisha yangu, sina cha kufanya kiukweli.
Pole sana kakaangu. Lakini sio mbaya. Mi pale nyumbani na mjomba wangu. Anaelewa sana michongo hii ya kazi. Kwa hiyo nitaenda kujaribu kuongea naye ili aweze hata kukuunganishia kazi yoyote. Lakini inabidi upange siku uje pale nyumbani ili tuweze kuongea naye wote. Naamini atakuelewa. Mjomba wangu ana huruma sana.
Nitashukuru sana dadangu kama ukinisaidia ili niepukane na hii hali. Maana hiki kitu nachopitia ni kigumu sana. Nitashukuru kama utanisaidia.
Twende.
Twende wapi?
Shida nini?
Sasa naji ndani kwanza. Huyu nani?
Ya huyu ni kakaangu nakaa naye, hakuna shida.
Ndio hivyo lakini na Heshimu madanga mke wangu, maana ndo anaonipa faida mjini haya.
Leo dadako kachelewa leo, sijui kuna nini. Sasa hivi hajarudi.
Sio kawaida yake, sijui leo amepatwa na nini.
Ngoja nijaribu kumpigia maana leo amechelewa balaa.
Bora hata umpigie.
Wewe leo ulikuwa wapi? Ushaanza uni?
Hamna shangazi. Yaani kiukweli leo kuna jambo limetokea, yaani limeniumiza sana.
Ni jambo gani hilo lililokufanya mpaka leo ukachelewa?
Hapana anti, sio kwamba nimeanza tabia mbaya. Yaani leo nilipokuwa huko mtaani kuna tukio nimekutana nalo. Kuna kijana fulani
Da, pole anti yangu, kwa hajafariki?
Hakufariki anti, nilifanikiwa kumsaidia. Nilikuwa naomba tuongee na mjomba tuweze kumsaidia yule kijana, maana maisha yake ni ya shida sana.
Sawa, haina shida. Mimi nitajaribu kuongea naye.
Naona mpo.
Etu. Shikamoo mjomba.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mbona leo umechelewa sana kurudi leo? Vipi, kuna shida gani?
Kuna vitu tu huko vimenichanganya kidogo.
Ah, mke wangu leo yani nimechoka na kazi nyingi nyingi leo. Da, si unajua ofisini kule sasa hivi mimi ndo mkurugenzi pale. Yaani najisikia uchovu sana.
Ngoja basi mume wangu nikakuandalie maji. Najua umechoka, pole.
Okay, ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana. Maana da.
Ah, basi ngoja nikakuandalie maji.
Ah, sawa mimi.
Oya, toa kila kitu kabla hatujakupiga, kabla hatujakusinya.
Vipi nyinyi vijana nyinyi? Mali zangu lakini hizi.
Oya mzee, oya wewe. Wa.
Vijana nini nyinyi vijana?
Tulia wewe. Tulia. Toa cheni, toa cheni, toa cheni.
Sanue kipi? Niachie lakini chukueni kila kitu.
Toa.
Sawa sawa.
Vua shati.
Sawa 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 nafua.
Vua. Vua t-shirt wewe, tulia wewe.
Ni vijana nini lakini?
Ajichenge.
Pita. Tembea. Wewe vipi babu?
Siku nyingine wachumba wachumba kama nyie msipite ngo zetu, tutakuja tuwabazue.
Sisi hatutake masiala. Yaani mkipita pita huku sisi tunawafokoa. Oya wewe. Vipi?
Kwa familia umelizika na maisha.
Maisha gani?
Si haya maisha rafiki yangu ya kulelewa leo, kwa umelizika na maisha au vipi?
Unanipangiaje maisha mwanangu? Unataka niishi maisha unaoishi wewe au vipi? Kila mtu na maisha yake, wewe fanya ya kwako.
Kwa una enjoy kuolewa au vipi? Eh? Haya maisha demu akutafutie, akulishe, akuvishe, umekaa tu ndugu yangu yani.
Acha shobo, fanya maisha yako, tusifuatiliane.
Kwa mwanangu mimi nakupa ushauri wa maana unanitukana. Kama unataka maisha ungezaliwa India babu. Upo Bongo mbona kama hivyo wewe? Jielewe basi.
Wewe mwanangu unaona mtaka mke wangu.
Asa mimi mtake mkeo kwa mke gani babu naye una mke gani wewe?
Sasa mbona unakaa unafuatilia maisha ya watu?
Mimi nakuelekeza.
Aliotoa ushauri na saa tuponye kafa na ukimwi. Kwanza hapa naona mwanangu unaletea kivumbi tu, nyanyuka ondoka baba.
Baridi mwanangu, nanifukuza sema shida.
Nenda kwenu. Nenda kwenu.
Sema usifagilia maisha ya kuolewa babu, wa kiume unavaa vizuri afu kumbe unalelewa.
Tulia babu, nimeolewa na nani?
Wewe vipi?
Watu wengine bwana wagumu kuelewa kwa watu. We nini babu? Kwenu uli au? Nyo. Nyo.
So baby, mimi ndo naondoka. Naenda kazi, tunaona baadaye kidogo.
Kwa hiyo mpenzi, unaondokaje bila kuniachia pesa ya matumizi?
So hapa nahisi na kiasi kidogo cha pesa. Ila sasa Nikipika chakula nikikute na make sure hapa ndani kuna nguo, kuna vyombo, vioshwe, pafanyiwe usafi. So labda pakuta mambo yako kama nilivyoyaacha, tutaelewana.
Usijali mama.
Hii hapa.
Sawa mama, usijali. Kila kitu nitakifanya.
Ah, sawa baadaye. Ah, poa.
Ah, poa. Ah, mama la mama wewe. Nyongo mkaliaini. Sijui Mungu akupe nini wewe. Da. Asante Mungu.
Ah, Mr. James.
Oh, Mr. Maebo.
Naona nimekuingilia Mr. James.
Ah, hapana, hapana. Karibu.
Ah, asante sana Mr. James.
Ah, karibu, karibu.
Ah, nishakaribia.
Ah, umepotea ndugu yangu. Kitambo kweli sijakuona.
Ah, mi nipo bwana, unajua majukumu tunapambana. Maana ukikaa hivi maisha hayaendi.
Ya ndugu yangu, lazima tupambane. Familia itakula nini usipopambana sasa?
Ah, kweli bwana. Sasa Mr. James, ah, mi nimekuja hapa na jambo moja.
Jambo gani hilo?
Ah, jambo linanitatiza kweli yani. Yaani nimekaa nikajifikiria, nikasema hebu msubiri kwanza nimfuate bwana.
Jambo gani hilo? Ongea bwana. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana. Si unajua?
Ah, mjomba wako kuna jambo kalifanya. Ah, mimi sijalipenda.
Jambo gani?
Ah, juzi kulikuwa kuna mwizi hapo mtaa kati. Sasa mjomba wako katokea, ah, wameongea ongea pale, sasa nashangaa mwizi kaachwa. Sasa kupita kwenye kichochoro hivi, nakutana naye tena, wamekaa wawili.
Mjomba wangu huyu, mjomba wangu. Yaani anaacha kusoma, afanye mambo yake ya umuhimu, anafanya kazi ya mambo ya kijingajinga. Sema Mr. Maebo, nashukuru. Hilo jambo nitalifanyia kazi. Kwa kuwa umeniambia, nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Tuendelee kupeana taarifa hivyo hivyo. Si unajua watoto wa kike wale?
Usijali. Uhakika.
Kweli ndugu yangu.
Usijali, usijali.
Haya, nashukuru. Sasa unaondoka hata soda hujapata.
Ah, asante. Asante.
Ah, karibu bwana Mr. Maebo.
Ah, asante sana.
Wewe ndugu yangu wa karibu. Haya bwana, basi sikutoi maana kuna kazi namalizia.
Asante. Ah, haya bwana, usiku mwema.
Haya bwana, wewe pia.
Kwani unaamua kufanya yote haya? Ukiamua kufanya kazi pole sana, pole sana, lakini sio mbaya. Mi pale nyumbani na mjomba wangu anaelewa sana michongo ya kazi. Kwa nitaenda kujaribu kuongea naye ili aweze hata kazi yoyote, lakini inabidi upange siku uje pale nyumbani tuweze kuongea naye wote. Naamini mamangu anauma sana.
Oya, vipi blaza?
Safi mdogo kama kaa.
Da fresh bro.
Mbona huonekani?
Ah, mi nipo blaza.
Upo wakati bi mkubwa anasema toka juzi hujaja mtaani kwetu.
Da, amna blaza. Si unajua harakati harakati zetu hivi ndio maana zinafanya sisi hatuonekani. Lakini tupo.
Mdogo bwana, kuna kitu nataka nikushirikishe mara moja. Mi juzi bwana, kuna janga nimelivagala. Mi bwana, juzi nilitaka kuuawa mwanangu. Akatokea binti mwanangu akanisaidia. Kiukweli nimependa ukarimu wake.
Yaani Zoe alivyonisaidia vile, yani nimependa sana.
Da, ndio maana nilivyokuwa nakuja hapa nimekuona kama uko kwenye mawazo ndugu yangu. Au umetokea kumuelewa nini?
Hapana, nimependa tu jinsi alivyonisaidia kwenye swala la kumuelewa kiukweli. Hapana, nisiwe muongo.
Da, sio kama umetokea kumpenda ndugu yangu afu unaficha, bora useme sisi tukusaidie ndugu yangu.
Yaani wewe unisaidie mimi. Kwa mimi domo zege au vipi mwanangu? Kwa mimi nikitaka si mwenyewe naweza au mpaka wewe unisaidie? Hebu acha dharau basi na
Hamna ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli ndugu yangu kwa sababu sisi tunaweza tukakusaidia. Kwa hiyo wewe kama umempenda unaweza kutuambia sisi tukakusaidia ndugu yangu.
mimi na wewe nani alotangulia kuja?
Ah, umetangulia wewe lakini kuna vitu vingine inaweza kawa wewe ndio umetangulia lakini uka nje ya uwezo navyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakusaidia, ndio maana nakwambia hivyo.
Wewe sasa unanizoea. Nenda kwa mama yako kule, nenda. Watoto wengine wanakuwa kama wametumwa.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Karibu. Usikae chini, kaa tu hapo juu.
Wewe ndo unaishi hapa hivi?
Yeah, mimi ndo naishi hapa. So, karibu sana.
Ah, asante sana.
Okay, nikuletee kinywaji gani?
Ah, mimi niletee maji tu dadangu ananitosha.
Maji?
Ya, maji tu mimi ananitosha.
Hauhitaji juisi, wine, bia?
Hapana, maji tu yananitosha.
Jamani.
Nashukuru, maji tu yananitosha.
Haya sawa, ngoja upatie maji.